Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku ya 32 ya mfungo wetu wa siku 40, na tunaenda kukataa tauni inayoharibu, tauni inayoharibu kwenye nyumba zetu, kwenye maisha yetu. Katika mwaka huu tunaenda kuikataa hiyo tauni inayoharibu. Tunapoongelea tauni inayoharibu, tunayaongelea magonjwa ya uharibifu. Mfano, tunaongelea kama ilivyotokea corona, tunaongelea pia tauni inayoharibu kama magonjwa mbalimbali tunayakataa. Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 91, tunaenda kuisimamia Zaburi hiyo yote, ndio tunaenda kuisimamia siku ya leo. Tunaona maandiko yanasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Na maana yeye atakuondoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Yeye atatuondoa na mtego wa mwindaji. Unapoenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, Bwana anaenda kutuondoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Halafu anasema hivi, kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Sasa angalia, wala tauni ipitayo gizani. Bwana anatuenda kutuokoa katika nyumba zetu, watoto wetu, familia zetu. Bwana anaenda kutuokoa na ile tauni ipitayo gizani. Ninataka niongee na wale watu ambao wao kila wakati ni mahospitali, ni kumpigia daktari, daktari wangu kasema hiki, leo hii mtoto yuko hivi, jana aliamka yuko hivi, leo kuna afadhali. Hizo lugha tunazikomesha kwa jina la Yesu. Hizo tauni za gizani tunaziharibu katika jina la Yesu. Tunaenda kuona maandiko yanasema hivi, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri, ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi mwako wa kuume, hata hivyo hauta kuharibia wewe. Hii ni lugha ambayo tuliiona kipindi cha korona. Tuliona watu wakianguka, nchi mbalimbali zilieleza watu walivyoanguka, watu walivyokufa. Maandiko yanasema hivi, ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni kwako. Tulikuwa tunasikia wanasema sehemu fulani watu wamekufa 1000 kwa siku moja, watu wamekufa sijui 800, watu 2000 wamekufa. Ijapo watu 1000, ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni mwako. Anasema naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Yaani haijalishi watu wangapi wameathiriwa, haijalishi watu wangapi wamekufa, haijalishi watu wangapi wameanguka, lakini hiyo haitakuwa habari yako, hiyo haitakuwa stori yako, hiyo haitakuwa ajenda ya nyumba yako, hiyo haitakuhusu wewe wala malango yako. Kwa maana ijapo watu 10,000, ijapo watu 1000 kama 10,000 wataanguka ubavuni pako, kwamba wameanguka karibu ya wewe, wameanguka mtaani kwako, bado wewe hautahusika na uharibifu huo, kwa maana Bwana anakulinda. Kwa maana Bwana anakulinda. Anasema hivi, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Narudia, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni haitakaribia hema yako. Kwamba magonjwa hayatakaribia hema yako, kansa haitasogelea kwenye hema yako, HIV haitasogelea kwenye hema yako, magonjwa ya moyo hayatasogelea kwenye hema yako, kisukari hakitasogelea kwenye hema yako.
Magonjwa yawayo yote ya milipuko, magonjwa ya uvamizi, magonjwa ya kurithi, imradi ni magonjwa hayatasogelea kwenye hema yako. UTI haitasogelea, ile nini malaria ile haitasogelea, kwa sababu Bwana anaweka agano na wewe kupitia maandiko haya, iwe ni ya kwako, ya kwamba magonjwa, tauni haitasogelea hema yako. Narudia, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Anasema hivi mstari wa 11 ile Zaburi ya 91, kwa kuwa atakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Wala watu ambao hawakumbuki haya maandiko, haya maandiko ndio yale ambayo shetani alienda kumjaribu Yesu, akasema ujirushe kwa sababu imeandikwa. Jirushe juu ya kinara, akasema jirushe kwa sababu imeandikwa, kwa kuwa watakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo nikuhakikishie hili andiko shetani mwenyewe analijua. Na anajua umelisikia leo, na anajua umelikiri leo, anajua umelitolea sadaka leo. Amechukia sana kwa sababu anajua hakutakuwa na uharibifu utakao kusogelea kwako. Kwa maana kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watakulinda katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Halafu anasema ule mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi, mstari wa 16, naomba unisikie kwa makini sana. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Tumeyakataa magonjwa, tumeyakataa kwa jina la Yesu. Tauni tumeikataa. Tauni ni magonjwa. Tauni haitasogelea hema zetu. Tauni haitasogelea watoto wetu. Tauni haitasogelea malango yetu. Tumeyakataa. Mwaka huu hakuna atakayeumwa. Mwaka hamna atakayesumbuka na tauni. Ninakomesha hali ya kwenda na kusumbuka mahospitalini. Ninakomesha kwa jina la Yesu. Yale maumivu ya mavumilio, mtu anakaa anavumilia, panachoma hapa, panatokea hapa, panauma hapa, ninaikomesha kwa jina la Yesu. Ile hali ya hofu ya magonjwa, mara na hofu, kuna dalili hii, kuna dalili, naikomesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni mzima, wewe ni mwenye afya, wewe ni aliye hai, na nyumba yako na watoto wako pia, wote wako salama. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema izidio sana. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana tauni haitasogelea maisha yetu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayatasogelea. Magonjwa hayatasogelea hema zetu. Magonjwa hayatasogelea wana wetu wala watoto wetu. Magonjwa hayatasogelea familia zetu wala ndugu zetu. Magonjwa, tauni inayoharibu haitasogelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunayafuta magonjwa yote kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa hayatasogelea maisha yetu katika jina la Yesu. Tutastawi na kuzidi na kuongezeka sana. Tutakuwa kama mtende na kama mwelezi wa Lebanoni. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote, e Bwana, maana ndani yetu kutatoka utomvu, kutatoka na ubichi. Hakutakuwa na magonjwa wala taarifa za magonjwa. Hakutakuwa na hali yoyote ya kuugua wala homa iwayo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaomba e Bwana neema yako katika mfungo huu.
Roho Mtakatifu na nguvu zako ziendelee kutuhudumia e Bwana. Onekana katika uweza na nguvu katika jina la Yesu. Asante kwa maana tumeikemea tauni, tumeikataa tauni, tumeyakataa magonjwa na maradhi ya kila aina, kwa maana sisi tuko salama. Baba, asante kwa maana ninaona mkono wako ukimshukia kila anayesikia wakati huu. Ninaona nguvu zako zikishuka, nguvu za agano juu ya yote tuliyosoma. Ninaona nguvu ya agano, ninaona upinde, ninaona upinde wa mvua ukishuka kwa kila mmoja anayenisikia, ikiwa ni ishara ya kuwa maneno haya ni agano. Roho Mtakatifu, asante kwa upinde huo nao uona umeshuka kwa kila anayenisikia wakati huu, na ikawe agano sio la leo wala la kesho, bali la milele. Hakutakuwa na tauni kwa jina la Yesu. Liwe ni agano, sio la mwaka huu, bali sio la mwaka ujao wala mwaka unaofuata, bali liwe ni la miaka yote. Hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu. Kwa wingi wa siku utatushibisha, tukaone wema na kukutukuza wewe. Baba, ninaomba neema yako izidio na akili zote, izidio na fahamu zote, wema wako unaozidi maarifa yote, wema wako kadhihirike e Bwana. Wewe ni Mungu mwema, wema ni jina lako. Wewe ni Mungu mwema, wema ni tabia yako. Mungu liye hai, asante kwa maana unatuwazia yaliyo mema. Tunakushukuru Mfalme. Asante kwa maana kila aliyenisikia wakati huu, tauni haitasogelea malangoni kwake. Kila atakayesikia sauti hii na kusikia maombi haya, magonjwa hayatasogelea kwake kwa jina la Yesu. Ikiwa ndani yako yapo magonjwa, wakati unapoongea magonjwa yanayeyuka kwa jina la Yesu. Milima yayeyuka mbele ya uso wako e Bwana. Hata mtoto wako anayenisikia wakati huu, milima inayeyuka leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema inayozidi na akili zote. Asante kwa wema na neema inayozidi fahamu zote. Asante kwa rehema na neema inayozidi akili za kibinadamu. Mungu liye hai, asante kwa nguvu zako. Tunajiweka wakfu katika mfungo wa leo, tunajiweka wakfu katika maombi haya, yakawe ni agano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na tunachoenda kukifanya sasa ni kukamilisha ibada hii kwa sadaka. Iwe sadaka iwe ni agano. Ninaomba pia kwa ajili ya wewe ambaye unapata uzito wa kusikiliza hizi ibada, niko kwenye maombi ya kuhakikisha kwamba unapata wepesi. Nataka ukipata wepesi uje unashuhudia, kwa sababu adui anataka kuzuia usisikie. Adui akikuzuia usisikie, tayari amezuia mafanikio yako. Kwa hiyo ninaomba kwa Bwana ya kwamba akupe neema. Tunapoenda kuomba maombi makubwa kama haya, unapoachilia sadaka yako inakuwa ni agano. Ninamwomba Bwana juu ya tauni na juu ya maradhi yawayo yote yanavyoondoka kwenye maisha yetu, yaondoke kiagano, ya kwamba pasiwepo tena na maradhi hayo. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya agano juu ya uponyaji, agano juu ya uzima, agano juu ya afya. Utaiachilia sadaka yako hiyo kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.